Shoprite.
Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Baba Levo ni moja kati ya wasanii ambao hawajawahi kumzungumzia vibaya Rayvanny. Sasa unafahamu sababu ni nini? Acha mimi nikupe story. Leo ni siku ya kuzaliwa kwake Rayvanny, ambapo Baba Levo amemposti kupitia kwenye peji yake ya Instagram na kumwandikia caption fulani hivi ambayo imesomeka kama ifuatavyo. Anasema, happy birthday mwanangu Rayvanny, ni wewe ulianzisha mwendo wangu upya. Ingekuwa ngumu sana kwangu kumsogelea Lukuga. Unafahamu Lukuga ni nani? Nafikiri itakuwa ni Diamond Platnumz, haina shaka hiyo. Ila ulilazimisha niingie getini na umeniacha humo. Sasa hiki ni kitu ambacho Baba Levo amekiandika. Unaweza ukawa ufahamu mchongo ulikuwaje, na kwa caption hii inaweza ikawa nakupa picha kwamba Baba Levo kuwepo pale Wasafi ni support kubwa pia kutoka kwa Rayvanny. Mchongo ulipo hivi, mwaka 2019 Diamond Platnumz kwenda kupiga show kule Kigoma, na unafahamu kuna moja ya ngoma ambayo alishawahi kuifanya Baba Levo pamoja na Busiswa akiwemo pia na Rayvanny, mule ngoma inaitwa Zipo. Kama unaikumbuka vizuri hiyo ngoma ambayo ilikuwa imeshutiwa ndani ya treni, si ndivyo? Treni la Kigoma kabisa lile. So hile ndio ilikuwa show ambayo wanakwenda kuipiga kule Wasafi akiwa Diamond Platnumz, ambapo Rayvanny aliweza kukutana na Baba Levo. Umeona bana? Na hiyo ndio safari Baba Levo ikawa imeanzia hapo kwenda kuingia pale Wasafi. So kwa namna moja au nyingine Rayvanny ameplay nafasi kubwa sana kwa Baba Levo kwa sababu alianzia hapo na kumleta mpaka Wasafi na hatimaye kukutana na Diamond Platnumz. Na mnafahamu pia Rayvanny sio kwa Baba Levo tu, hata kwa Mbosso pia jamaa ameplay nafasi hiyo. Kwa hiyo ni mshikaji fulani hivi ambaye ana haki kukumbukwa sana na baadhi ya watu ambao wamepata mchango mkubwa kutoka kwake. Sasa hapa kuna comment kadhaa mimi nikaona ngoja nipite nazo pia tuone washikaji wanasemaje baada ya posti hii ambayo ameiposti Baba Levo. Hapa Rayvanny akaja akareply akasema, bless my brother B Levo Bar, fundi majumba. Ni namna fulani hivi ya uandishi wa caption style zao unajua. Nikaona pia kuna wana kibao amepita hapa, huyu akasema happy birthday to you my brother, una moyo tofauti sana. Rayvanny maisha marefu bro. Kuna mshikaji mwingine akaja akasema nachomkubali Baba Levo anapenda ku appreciate kila aliyempush kufika alipo. Rayvanny mtu safi sana. Happy birthday to you Chui. Jamaa anaitwa Mr. Wakala amesema official Baba Levo hujawahi sahau pale uliposaidiwa na mtu. Zeko 58 amesema official Baba Levo, huo ndio wema ambao unatakiwa kuukumbuka hata kama mtakosana. So kifupi ni hivyo mzee wangu, nimeona nikupitishe kidogo kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea hivi sasa, Baba Levo kutoa shukrani zake za dhati kwa Rayvanny, ambapo leo ni siku yake ya kuzaliwa bana. Okay, so wote pia tunamtakia siku ya kuzaliwa Rayvanny. Sisi kama Global TV ipo hivyo mzee wangu, si ndivyo eh? Yo man. Mimi naitwa Motel na hii ni Global TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Oh, usisahau pia kutufuatia kupitia mitandao ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunatumia kama Global TV Online, pale Twitter ni Global Habari. Mimi nawe mpaka wakati mwingine mzee wangu, pale Instagram ni official Motel.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno GLOBAL. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.